Lakini kuna sheria ya hela mbovu. Hakuna kitu kinauma kama kustukia umeshabambikiziwa sasa. Na sheria ya hela mbovu inasema ukibambikiziwa na wewe unatakiwa umtafute mtu mwingine umbambikizie. Mimi siwezi kukaa na hela mbovu, sasa nitaitumia wapi? Kwa hiyo ukishaipata ile mbovu, kwanza unakuwa upende, yani unajiona kama bwege hivi, yani kanichukuliaje huyu? Na sasa pale ndo unaanza kubuni mbinu. Kubuni mbinu sasa. Ndio wale watu wengine wanasema sasa hii hela hii niikunje kinamna fulani hivi, nisubiri giza kaingie kidogo, niende dukani nimpe anirudishie chenchi nzima. Lakini ngoja niwaambie ndugu zangu, hii ni kweli kabisa, hakuna watu wanaongoza kuwa na hela mbovu kama wauza duka. Na wenyewe wamezitenga kabisa, wako very professional. Mbovu hapa, nzima hapa. Na wenyewe wanasubiri usiku kama wewe uende na hela yako nzima, akurudishie mbovu, naye azipunguze kidogo, hana kuzipeleka. Kwa hiyo sasa unaenda pale, mimi nilipataga 10,000 hiyo imechanika, nikaenda pale sasa. Halafu kitu kingine, unajua uchunguzi wa Tanzania unasema hakuna watu wanaongoza kwa kutoka mbio spidi dukani kama waliozidishiwa chenchi, lakini waliotoa hela mbovu bro, wewe akifungua na huko hapo hapo. Kwa hiyo sasa nimeenda na ile 10,000 yangu nimeikunja pale, najifanya na haraka haraka tena, tunatakaga kitu cha jelo ili tusipate hasara. Nisaidie mkate wa jelo hapo bro. Haraka haraka sasa hapo unajifanya akanipa hela mfukoni taa mbele. Naamka asubuhi bro. Na 5,000 moja imechanika, 2,000 moja imechanika, na 2,000 nyingine ile sidhani kama ni 2,000 kwa kweli. Yaani yule simba hayupo, si buku ile. Simba kafutika kabisa, yani hayupo, yani. Sasa unajua hakuna kitu kinauma sasa kama umeenda pale dukani sasa umekuta watu wamejaa wengi, alafu sasa wewe unataka sasa uhudumiwe haraka haraka ili na hela yako mbovu, ili yaani akuhudumia haraka ili aendelee concentrate na wengine. Kama unataka umpoteze maboya, umeona 2,000 kako, unaenda sasa pale unawapangua wale wateja wenzio, bro nisaidie hiyo dawa mswaki hapo haraka. Kumbe kuna wateja wenzio bado chenchi hawajarudishiwa. Kwa hiyo anakuuliza hiyo shilingi ngapi? 2,000. Mpe huyo. Bro, nataka niaibike. Na ukizingatia sheria ya hela mbovu inasema ukibambikiziwa na wewe bambikiza, tafuta mtu. There was a day nimeenda benki, nimetoa hela ATM pale rafiki yangu, 10,000 moja imechanika rafiki yangu. Sasa nikakaa nikatafakari, ukibambikiziwa na wewe bambikiza. Ina maana kuna mwamba mtaani huko aliipata hiyo mbovu 10,000, akatafuta nani ambambikizie, akaona benki. Tanzania unaona kuna watu majasiri. Kilichoniuma zaidi ni benki sasa ikakaa chini. Tumbambikizie